Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyetununua kwa damu ya thamani kwa kifo chake pale msalabani, na ametupa neema tena siku ya leo kuendelea kujifunza somo letu la kanuni za maisha ya ushindi, tukiangalia kanuni mmojawapo kati ya kanuni nyingi ambazo Mungu ameziweka katika neno lake, na kanuni ambayo tunajifunza sasa hivi ni tumaini katika Bwana, ama kumtumaini Kristo, ama kumtumaini Bwana. Na leo hii ni sehemu yetu ya 9. Leo ni sehemu ya 9 tukiendelea kujifunza somo hili muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Naamini Mungu Roho Mtakatifu amekufundisha kama umekuwa ukifuatilia somo hili toka tulipoanza sehemu ya kwanza mpaka leo ni sehemu ya 9. Naamini Mungu Roho Mtakatifu amekuwa akikufundisha, amekupa maarifa ya kukusaidia kuishi maisha ya ushindi. Sasa tunajifunza hii kanuni ambayo inasema tumaini katika Kristo ama tumaini katika Bwana kama kanuni yetu ya pili. Maana yake tulishajifunza kanuni ya kwanza, sio ya kwanza kwa umuhimu, lakini kwa mtiririko ambao Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Kwa hiyo hii ni kanuni nyingine na leo ni sehemu ya 9. Basi kabla hatujaanza tuombe. Mungu uliye mwaminifu, wewe ushikaye maagano, unayeshughulika sana na wale wakupendao, asante kwa neema hii uliotupa tena Bwana leo kuendelea kujifunza somo hili muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu anasikiliza na kutazama na kufuatilia mafundisho haya. Mungu, simama nao, tazama mioyo yao, jibu haja za mioyo yao. Kupitia mafundisho haya wape maarifa ya kusimama kama washindi, hasa tunapokutumaini wewe Bwana. Tuko mbele zako tena, ukatufundishe. Kanitumie mimi kama chombo tu, maana sijui kitu, siwezi kitu, bali wewe Bwana uwezaye yote ndio ukatufundishe. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii aliyotupa. Nikutie moyo tu, chukua Biblia yako, chukua na notebook pamoja na peni, kwa sababu tunaingia darasani, darasa la Mungu Roho Mtakatifu akatufundishe yeye mwenyewe. Leo hii ni sehemu yetu ya 9. Ni sehemu ya 9 tukiendelea kujifunza somo hili la kanuni za maisha ya ushindi. Tunaangalia kanuni ya tumaini katika Bwana. Yaani ile kumtumaini Mungu ni kanuni mojawapo ya kukusaidia kuishi maisha ya ushindi. Na Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha hatua kwa hatua. Na tulipofika sehemu ya 8 sasa ndio tukaanza kuingia ndani kuangalia nini maana ya tumaini katika Bwana. Kwa sababu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7 tulikuwa tunajifunza juu ya kutumaini sawasawa na neno la Mungu. Kwa neno la Mungu likatuambia tumaini ni ile hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Lakini tukajifunza katika ile hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo kuna mambo yanayotegemeza hiyo hali ya nafsi. Yako mambo yanayotegemeza hiyo hali ya nafsi. Na tukajifunza mambo makuu matatu. Tulijifunza mambo makuu matatu yanayotegemeza. Na jambo la kwanza tukasema ni moyo thabiti. Moyo ukiwa thabiti ndipo unaweza ukatumaini. Tukasema jambo la pili ni kuamini ama kumwamini yule unayemtumaini. Tukasema jambo la tatu ni imani thabiti, kwamba haya mambo matatu yako mengi, lakini haya matatu ukiyasimamia vizuri yanategemeza ama yanawezesha kutumaini. Na tukayachukua sasa haya mambo matatu tukaenda kuyaweka katika ile maana yetu ya kutumaini. Kama ndio yanayowezesha kutumaini, tukayachukua sasa hayo mambo matatu tukayaweka ndani ya ile maana tuliyopewa ya kutumaini. Na ndipo sasa Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kutumaini katika Bwana kwa mapana. Na ndiyo sehemu ya 8 tulikoishia, kwamba tulijifunza tumaini katika Bwana kwa mapana zaidi, ambako neno la Mungu lilituambia tumaini katika Bwana ni hali ya mtu, hali ya nafsi ya mtu.
Kutumaini katika Bwana ni hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti, wenye imani katika Bwana, ambaye ana matarajio mema kuhusu mambo yajayo, akimwamini Mungu kwamba hayo mambo yajayo yatatukia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiangalia kwenye hii maana sasa tuliopewa, ambayo sasa imepanuliwa zaidi, maana yake ni kwamba yale mambo makuu matatu yameingizwa katika maana ya kutumaini, ili sasa itupe maana ya nini maana ya kumtumaini Bwana. Na ndio maana tunasema ni lazima yale matatu yawepo, kwamba lazima huo moyo wako uwe thabiti, lakini lazima umwamini Mungu na lazima uwe na imani. Bila hayo matatu haiwezekani kutumaini. Sasa tulipoangalia haya tukasema, lakini ukiangalia kwenye hii maana kuna jambo moja hapa muhimu sana. Inasema ni hali ya nafsi. Ni hali ya nafsi. Kwa hiyo maana yake nafsi ndio ina wajibu hapa. Na tukarudi hata katika neno la Mungu tukamwangalia namna ambavyo Mfalme Daudi alivyozungumza na nafsi yake. Kama unakumbuka katika Zaburi ile ya 42 mstari wa 5 na mstari wa 11 na 43 mstari wa 5, tuliporudi pale tukaona anaizungumzisha nafsi yake, anaiambia nafsi yangu kwa nini kuinama? Hajasema roho yangu kwa nini kuinama, hajasema moyo wangu kwa nini kuinama. Amesema nafsi yangu kwa nini kuinama. Maana yake kuna kitu kwenye nafsi. Na ndio tukaangalia sasa kwenye neno la Mungu katika ile sehemu ya 8, tukaangalia kwamba nafsi ndiyo inayomwakilisha mtu. Tukaangalia kwa kina, lakini pia jambo lililo la muhimu zaidi pale ni kwamba nafsi ndiyo yenye hisia na nafsi ndiyo inayoamua. Mtu anaamua kwa nafsi yake, na nafsi yake ikifanya vizuri, nafsi yake ikiamua sawasawa, inaweza ikaponya moyo wake, inaweza ikaponya roho yake. Kwa nini? Hebu angalia Kumbukumbu la Torati. Tuliangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Neno la Mungu lilisema hivi, ilisema lakini jihadharini, lakini jihadhari nafsi yako, lakini jihadhari nafsi yako. Alafu akasema ukailinde roho yako kwa bidii. Hadhari unaiweka kwenye nafsi, lakini inaenda kulinda. Ukihadharisha nafsi yako utailinda roho yako. Alafu angalia alichokisema, anasema hivi, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Maana yake ni nini? Alipoyasikia yale mambo yalienda yakakaa ndani ya moyo wake, maana yake moyo wake ukahifadhi. Hata wakati tunajifunza moyo uliothabiti, tulijifunza kazi za moyo na tukasema moyo kazi yake mojawapo ni kutunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Na hapa neno la Mungu linatuonyesha, inamwambia hivi, utakapoihadhari nafsi yako, maana yake utakapoitunza nafsi yako, utakapoweza kuiweka salama nafsi yako, hiyo nafsi yako italinda roho yako itakuwa salama. Lakini sio tu roho yako itakuwa salama, na hata yale ambayo uliyaona kwa macho ukayaweka moyoni yatakuwa salama, kwa sababu nafsi yako ikiwa salama, yale uliyoyaona mema uliofundishwa ukayaweka ndani ya moyo yanakuwa salama. Kwa hiyo uamuzi upo kwenye nafsi, kwamba nafsi yako ndiyo inayoamua, nafsi ndiyo inayoamua. Ndio maana Daudi akaisemesha nafsi yake, akamwambia kwa nini kuinama? Kwa sababu gani? Alijua nafsi yake imeamua kuinama, haijaamua kutumaini. Sasa alipoizungumzisha nafsi yake, maanake nafsi ilikuwa ina uamuzi wa kuendelea kuinama ama ilikuwa ina uamuzi wa kutumaini, kwa sababu aliiambia nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, mtumaini Bwana. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuipa jambo lingine la kufanya badala ya kuinama na kufadhaika. Sasa nafsi ndiyo inayoamua, nafsi ndiyo inayoamua, na neno la Mungu linatufundisha hivyo. Sasa tunaposema tumaini katika Bwana ni hali ya nafsi ya mtu, maanake hiyo nafsi ndio ina wajibu wa kuamua.
Na inapoamua sawasawa, inapoamua kutumaini sasa, ni lazima moyo wa huyo mtu uwe thabiti, ni lazima aweze kumwamini yule anayemtumaini, na ni lazima awe na imani thabiti. Bila hivyo haiwezekani. Ukisoma katika Luka, moja kushirikisha mstari huu utakusaidia. Ukisoma katika Luka sura ya 12, Luka sura ya 12 mstari wa 56 na 57. Luka 12 56 na 57. Angalia neno la Mungu linasema hivi, yaani maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Sikiliza, anasema hivi: enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Wanajua kutambua majira ya nchi, wanafahamu kufahamu uso wa nchi namna unavyoenenda, kwamba wakiona mawingu wanajua mvua inakaribia. Walikuwa wanaweza kutambua. Sasa hebu ona swali alilowauliza, akawaambia hivi: imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Angalia mstari wa 57, na ndio mstari niliotamani uone. Angalia mstari wa 57, anasema hivi: na mbona ninyi wenyewe, alafu ona alichosema, kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo ya haki. Hajasema ninyi kwa roho zenu hamwamui. Hajasema ninyi kwa mioyo yenu hamwamui. Amesema ninyi kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki. Maana yake nafsi zao ndizo zinazoamua. Na ndiyo maana tunasema kumtumaini Bwana ni hali ya nafsi, kwamba nafsi yako inaamua kutarajia mema kutoka kwa Mungu regardless, bila kujali mazingira unayopitia. Daudi wakati anazungumza na nafsi yake, anaiambia mtumaini Bwana, anaiambia nafsi yake mtumaini Mungu katikati ya mazingira magumu anayoyapitia. Yaani yuko katika shida, yuko katika dhiki, katikati ya hiyo dhiki, badala ya nafsi yake kuendelea kuamua kufadhaika na kuinama, akaikumbusha nafsi yake imtumaini Mungu. Kuna jambo muhimu sana kwamba nafsi yako ndiyo inayoamua. Ni muhimu sana hilo, mtu wa Mungu, nafsi yako ndiyo inayoamua. Na tunapojifunza habari ya kumtumaini Bwana, kumbuka hili, ni nafsi ndiyo yenye wajibu wa kuamua. Nafsi yako isipoamua, haiwezekani kumtumaini Mungu. Sasa kuna mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu, mtu wa Mungu, ambayo yanaweza sasa kukusaidia nafsi yako iweze kuamua sawa sawa. Kuna njia za kukusaidia ili nafsi yako iweze kutumaini, ili nafsi yako iweze kuwa na hali ya kutarajia mema. Yako mambo ya kukusaidia, ziko njia za kukusaidia kubaki ukiwa umetumaini. Ziko njia nyingi, lakini ningetamani nikushirikishe chache. Kwa hiyo kama unaandika, andika njia ya kwanza. Kama unaandika, andika njia ya kwanza ya kukusaidia kubaki ukimtumaini Bwana, kubaki ukimtumaini Mungu. Njia ya kwanza, andika kuwa mtakatifu. Njia mojawapo ya kukusaidia kubaki ukiwa unamtumaini Bwana ni kuwa mtakatifu. Kumbuka tunajifunza kumtumaini Bwana kama njia, kama kanuni mojawapo ya kuishi maisha ya ushindi. Sasa ili uweze kutumaini, njia mojawapo ya kukusaidia kutumaini ni lazima kuwa mtakatifu. Kwa hiyo andika, njia ya kwanza ni kuwa mtakatifu. Kwa nini? Angalia Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na mstari wa 16. Ona neno la Mungu linasema hivi: basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Alafu kuna kitu muhimu sana hapo natamani ukione. Amesema katika mwenendo wenu wote. Yaani katika kila unachokifanya anasema uwe mtakatifu. Sasa unapomtumaini Mungu, ili uweze kumtumaini Mungu aliye mtakatifu, ni lazima katika mwenendo wako wote uwe mtakatifu. Mstari wa 16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa sababu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Sasa Ili uweze kumtumaini Mungu aliye mtakatifu ni lazima uwe mtakatifu. Sasa bahati mbaya sana, watu wengi wa Mungu wanakuwa watakatifu katika mazingira fulani, katika mambo fulani, katika mienendo fulani, sio katika kila jambo. Na hapo ndipo ambako tunashindwa katika kutumaini kwetu. Kumbuka, kutumaini ni kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Sasa ili uweze kushinda ni lazima mwenendo wako wote uwe mtakatifu. Maana yake ni nini? Kama unamtegemea Mungu aliye mtakatifu, katika kila unalolifanya uwe mtakatifu. Kama unatarajia Mungu ajibu maombi yako, pengine unahitaji kupata ajira, kupandishwa cheo, kuvuka katika jambo fulani. Kama unamtumaini Mungu na kama unavyokiri kwamba unamtumaini Mungu atakuvusha, baki kuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu unayemtumaini ni mtakatifu. Haiwezekani kumtumaini Mungu aliye mtakatifu na wewe unayetarajia kutoka kwake usiwe mtakatifu. Haiwezekani. Na wengi wanachanganya katika hilo. Wanamtumaini Mungu aliye mtakatifu, lakini katika kile wanachokitumaini wanachanganya na mambo mengine. Wapo wanaofanya hata na ibada za kuzimu. Wapo wanaoenda hata kutoa sadaka kwenye madhabahu za kuzimu. Wapo wanaoenda kuweka hata mazindiko, lakini huko nyuma wanasema wanamtumaini Mungu. Tena wakati mwingine hata kanisani wanatoa ushuhuda, lakini kiukweli kabisa katika kile alichosema anamtumaini Mungu, anajua kabisa nyuma ya pazia amepita njia ya uchochoroni ili afikie katika lile analolitumaini. Sikiliza mtu wa Mungu, kama unakiri unamtumaini Bwana, kuwa mtakatifu. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha, ni lazima tuwe watakatifu. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Sasa angalia alichosema, ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Naomba unisikilize kwa makini sana, mtu wa Mungu, ni neno muhimu mno. Anasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Amesema mambo mawili. Amesema la kwanza, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, alafu kuna neno na huo utakatifu. Aliposema kuwa na amani na watu wote, kuna alama ya koma, alafu ndio akasema na huo utakatifu, alafu akasema ambao. Sasa hii ambao inazungumzia utakatifu, sio amani. Hii ambao inatembea na huo utakatifu, kwa sababu ingekuwa ni amani angesema ambayo, lakini amesema ambao. Anaposema ambao amezungumzia huo utakatifu. Sasa angalia alichokisema, anasema hivi, ambao haitawezekana kumuona Mungu usipokuwa nao. Sasa wengi wanafikiria habari ya kumuona Mungu siku ile ya kufunuliwa kwa mwana wa Mungu na kutuchukua tulio wateule. Hiyo ni baadaye, lakini anazungumzia kumuona Mungu pia hata katika maisha yako ya kila siku. Sasa sikiliza, unapomtumaini Mungu, maana yake unatarajia kumuona Mungu katika jambo lako. Katika ule uhitaji ulio nao unatarajia kumuona Mungu, ndiyo lengo. Yaani unaposema ninamtumaini Mungu kwamba nitavuka katika hili, maana yake unatarajia umuone Mungu akikuvusha katika hilo. Lakini unajua kwa nini humuoni Mungu? Kwa sababu hakuna huo utakatifu. Kwa sababu hapa anasema ambao huo utakatifu ndio utakao kufanya umuone Mungu. Sikiliza, amesema hivi, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo maana yake utakatifu ndio password yako ya kuingia kule unakotaka umuone Mungu. Utakatifu ndio name tag yako ya kukuruhusu kupenya katika huo uhitaji ili ukutane na Mungu. Utakatifu ndio tiketi yako ya kukuruhusu kuvuka ili umuone Mungu. Pasipo huo utakatifu, tiketi hiyo haipo na huwezi kumuona Mungu. Hata kama unasema unamwamini Mungu, unamtumaini Mungu, kama hakuna huo utakatifu haiwezekani kumuona Mungu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Tusogee mbele kidogo. Angalia Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 2 na mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Angalia neno la Mungu linasema hivi: wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Angalia mstari wa 3, anasema na kila mwenye matumaini haya. Matumaini yapi? Ya kumuona mwana wa Mungu. Matumaini yapi? Ya kubadilishwa kuwa kama mwana wa Mungu. Kila mwenye hayo matumaini. Sasa kumbuka, tunajifunza kutumaini kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Sasa anasema kila mwenye matumaini hayo ya kutarajia mbele za Mungu, ya kupata majibu mbele za Mungu, kila mwenye hayo matumaini katika yeye hujitakasa. Maana yake hujifanya kuwa safi, hujifanya kuwa mtakatifu kama yeye Mungu wetu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kama una matumaini ni lazima ujitakase. Kama una matumaini ya kumwona Mungu ni lazima ujitakase. Haiwezekani kuwa na matumaini ya kumwona Mungu na wewe ukaishi maisha yasiyo matakatifu. Haiwezekani kumwona Mungu. Kwa sababu hapa ukisoma vizuri amekupa kanuni nzuri sana ya kujibiwa haja zako, ya kupata kile unachokitarajia. Kwa sababu amesema kila mwenye haya matumaini. Sasa hapa amezungumzia ya kupata majibu ya kubadilishwa kufanana na mwana wa Mungu, yaani kuchukuliwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Aha, sasa kama matumaini haya yanatarajia ujitakase, lolote unalolitarajia mbele za Mungu inahitajika ujitakase, uwe safi, uwe mtakatifu. Pasipo huo utakatifu haiwezekani kumwona Bwana. Pasipo huo utakatifu haiwezekani kupata majibu ya yale unayoyatumaini mbele za Mungu. Kumbuka, tunajifunza kumtumaini Bwana kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Na pasipo, kumbuka hili, pasipo huo utakatifu haiwezekani kumwona Bwana. Kwa hiyo utakatifu ni njia mojawapo ya kukusaidia kumwona Bwana. Pasipo huo utakatifu haiwezekani. Na ndivyo neno la Mungu linatufundisha. Hii ni njia muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Ni njia muhimu sana. Kumbuka, tunaangalia njia za kukusaidia kubaki ukiwa unatumaini. Njia za kukusaidia kubaki ukiwa na tumaini. Na njia ya kwanza tuliyojifunza ni kuwa watakatifu. Neno la Mungu liko wazi. Haiwezekani kumwona Mungu pasipo huo utakatifu. Nje ya huu utakatifu ni bure. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Ninajua yako mambo mengi unayotarajia mbele za Mungu. Umekuwa ukiomba, yamkini umekuwa ukifunga, na umeenda kwenye huduma mbalimbali kuombewa, na watumishi wa Mungu wameomba pamoja na wewe, lakini inawezekana huoni majibu. Angalia njia unazotumia katika kutumaini, maana njia mojawapo ni kuwa mtakatifu. Neno la Mungu liko wazi. Haiwezekani kumwona Mungu pasipo huo utakatifu. Ndio maana tunaambiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo utakatifu haiwezekani kumwona Mungu. Hapa katika maisha ya leo na hata katika yale maisha yajayo, haiwezekani kumwona Mungu kama huo utakatifu haupo. Kumbuka hili ni muhimu sana, na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuishi maisha matakatifu. Hii ni njia ya kwanza. Ziko njia nyingi, Mungu Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha taratibu, lakini hebu tuishie kwenye hii njia ya kwanza ya kukusaidia kuishi maisha matakatifu. Ni muhimu sana. Jifunze kuwa na maisha matakatifu ili Mungu Roho Mtakatifu ahusike kwenye haja yako, na Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio unayejua haja na nia za mioyo yetu. Ninaomba Bwana kwa ajili yetu watoto wako. Umesema nasi leo, ziko njia za kutusaidia kuishi maisha yanayokutumaini wewe Bwana. Lakini neno lako leo limetukumbusha kwamba ili tuweze kukutumaini Mungu uliye mtakatifu, nasi inatupasa kuwa watakatifu.
Tusaidie e Bwana kuishi maisha matakatifu. Jambo lolote linalotuzinga kwa upesi na kututoa katika utakatifu wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, likatuachie, likaachie watoto wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, husika na maisha ya watoto wako, kila anayesikiliza na kila anayetazama mafundisho haya mahali popote alipo, e Bwana, husika na maisha yake, mkumbushe yale yote ambayo yanamtoa katika msingi wako wa kupokea lile alilolitarajia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba nikiamini, amen. Asante sana na Mungu akubariki. Tutaendelea tena sehemu ya 10. Usikose, ni muhimu sana. Tuendelee kuangalia hizi njia za kutusaidia kubaki tukiwa tunatumaini. Mungu akubariki sana. Asante na kwaheri.